Miongoni mwa stori ambazo ni kubwa zaidi sasa hivi zinazungumzwa especially kwa mastaa mbalimbali hapa kwetu Bongo. Tunazungumza bana masuala mazima ya watu mbalimbali kuweza kuoa, kuolewa, kufunga ndoa, kufunga harusi. Hizo ni miongoni mwa stori ambazo sasa hivi zinazungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ilianzia kwa Juma Jux, lakini kaja sasa hivi inakuja kwa Stephane Aziz Ki. Lakini pia sio hivyo tu, utakumbuka na utafahamu pia Mondi mwenyewe sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wanatazamwa zaidi kumuoa Zuchu, lakini sio yeye tu, Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao wanatazamwa pia zaidi kumuoa Abby Chams. Sasa wakati hizo story na rumors mbalimbali zikiwa zinaendelea, bana Mondi mwenyewe kuna watu zaidi mbalimbali wamezungumza sababu za Diamond kuona uzito zaidi wa kuachana na Zuchu, lakini sababu ambazo zinaweza zikampelekea Diamond kumuoa Zuchu bana, sababu hizo zimewekwa wazi. Sababu ya kwanza ni maslahi. Utakumbuka Zuchu ni msanii pekee ambaye anaongoza kwa kuingiza fedha nyingi zaidi WCB. Yaani ukimzungumzia Zuchu ni mtu ambaye anampa zaidi fedha Diamond, kwa sababu Zuchu ni kama uimbaji wake unakubalika zaidi, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza fedha nyingi zaidi ambazo zinaingia ndani ya WCB. So hiyo inaweza ikampelekea Diamond kuweza kumuoa Zuchu, na inakuwa ni ngumu zaidi Zuchu kuachana na Diamond au Diamond kuachana na Zuchu. Ugumu unakuja kwa Diamond kuachana na Zuchu, sio Zuchu kuachana na Diamond. Diamond anapata wakati mgumu zaidi kuachana na Zuchu kwa sababu anamtengenezea fedha nyingi zaidi. Ni moja kati ya kapo ambayo ipo kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini sio hivyo tu, ukiachana na masuala ya kapo, ni moja pia kati ya watu ambao wanatengeneza mkwanja mwingi na mrefu zaidi, especially kwenye biashara zao za mziki. Zuchu ndo Mtanzania wa kike msanii pekee ambaye mpaka sasa hivi anatafuta viewers au watazamaji bilioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube. Juzi aliposti alikuwa na watazamaji zaidi ya milioni 800 kwenye mtandao wake wa YouTube. So unaweza ukaona ni msanii wa aina gani, na ndio msanii wa kike pekee ambaye ana mafanikio hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano, ana ngoma yake ya Sukari ambaye hajamshirikisha mtu yoyote, ina watazamaji zaidi ya milioni 100 na zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube. So unaweza ukaona ni namna gani Zuchu anaitengenezea Wasafi pesa nyingi zaidi. That's why ni ngumu sana Diamond kusema kwamba hampendi, especially ukiangalia ni fact kabisa kwamba Zuchu hana muonekano mzuri, hana umbo zuri kushinda mastaa ambao Diamond amerol nao. Kwa mfano ukimzungumzia kama hata Hamisa Mobetto ana muonekano mzuri zaidi hata ya Zuchu. Ukimwangalia Tanasha, ukimwangalia Zari, ni miongoni mwa wasanii ambao wana mionekano mizuri, lakini walikuwa hawamtengenezei chochote Diamond. That's why ukimwangalia Diamond aliamua kuachana nao mapema sana, lakini Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji na wana wako kwa ajili ya kutengeneza pesa nyingi, na ndo msanii ambaye anamtengenezea Diamond pesa nyingi zaidi. Isingekuwa Zuchu anatengeneza pesa nyingi zaidi WCB, sio ajabu sasa hivi tungezungumza kitu kingine, tungezungumza labda tayari wameshaachana na issue nyingine kama hizo, lakini wao wapo kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa na maisha mengine yanaendelea. Huenda hiyo ikawa sababu pekee ya Diamond kumuoa Zuchu, lakini sio kwa sababu ya upendo ambao wao wako nayo. Niandikie pia komenti yako, unaonaje hii kapo ya mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu? Unaona hata wakioana wanaoana kwa sababu ya nini hasa? Unaweza kuniachia comment hapo, lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.